Ya, niaje ni vipi? Kama kawaida mimi naitwa BSK Babuchu Simba Kalenga na leo kwenye exclusive interview ya nimekusogezea brother yetu hapa. Tunaenda piga naye mastori siku ya leo, au sio bana? Ya, basi usisahau kusubscribe, like na comment, pia kushare. Ya, au sio? Inakuwaje kaka?
Ewa, tunashukuru Mungu.
Kama kawaida.
Ya.
Mishe vipi?
Ewa, pole pole tu tunashukuru Mungu kwa kutuneemisha na bado yupo na sisi na kuwepo kwenye media ya Kavumu Global TV.
Ya. Ya. Ya.
Thanks ala.
Vizuri sana kabisa. Da, kwanza tumefurahi sana kukukuta.
Ewa, na mimi nashukuru kwanza kuniinvite kwenye hii TV yako, TV yetu, TV yetu sisi sote ya Kavumu Global TV kwa kutaka kusema kwamba leo tupige story mbili tatu. I like it, nimependa.
Ya, da, nimesikia kazi zako sana kabisa mtaani. Da, vitu kama ni kwa hiyo tungependa tujue kazi zako ambazo unafanya. Lakini mbele ya yote vipi? Tukutambue kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Gabriel Ngoshi. Wasionifahamu na kwa wanaonifahamu, Gabriel Ngoshi ndio jina langu. Ni jina nimepewa na wazazi, sio la kujipanga, hapana.
Ya, vizuri sana kikweli.
Ndio.
Da, jina zuri.
Ya, na mimi hata na kwako na Kalenga ni nzuri, nimelipenda.
Da. Ya, Gabriel Ngoshi. Da, umechukua jina la malaika hivi.
Gabriel Ngoshi ni jina la malaika kwa sababu ndo amelianzisha hilo jina la Gabriel, lakini nimejumuisha na Ngoshi ndio imehiti sana na watu wanalifahamu Ngoshi, Ngoshi, Ngoshi. Ngoshi ni babu yangu na nikalichukua hivyo liende hivyo.
Ya, ndio kaona tu upite na upepo kupitia malaika hivi.
Ya, si unajua tena kuna jina linamfuata mtu.
Da, vizuri sana kabisa. Da, vipi tungependa kutambua kazi zako, unafanya kazi gani? Kwa sababu watu wengi wanakuona hapa. Ingawa pia kuko wale ambao pia wanazitambua kazi zako, lakini kwa wale ambao pia hawazijui. Vipi, ningependa utueleze vizuri.
Kwa kazi ambazo watu wanatambua sana, nikisema watu wanitambui kwamba ni mlimaji au ni mfugaji, hapana. Watu wanatambua kwamba mimi ni DOP, ni camera operator. Nafanya kazi Basibe TV, nimefanya kazi kwenye industry nyingi hapo Bujumbura, nimefanya kazi EVN TV, nikafanya kazi BMB TV, nikafanya kazi na Wandume TV pale Bujumbura, lakini kwa sasa nimeishia kuwepo Basibe TV kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kusukuma gurudumu ili mradi tu mkono uende kinywani.
Ya, vizuri sana kabisa. Tunafurahi sana kakangu.
Ndio.
Ya, vipi kazi yenyewe ni gani? Ni kazi ya kazi gani hapo tuseme?
Sana sana mi nakuwa niko beleti sana na kazi za kushoot. Nafanya video kama gisi unajua mi ni video operator na shoot cinema na shoot mziki, event yoyote ile ikiwemo hata harusi, sambukuru ndio wanasema nini, happy birthday, mama's day, kazi zote nafanya. Mwanzo nilianza kwenye kupiga picha, lakini nikajikuta kwamba kwenye kupiga picha nimeibua watoto wengi. Ukiangalia hata hii taifa ambayo inapiga picha kwa sasa Kavumu wametokea kwenye mkono wangu, na leo nikaona nimeshakuwa na watoto ambao wanapiga picha Kavumu, acha niende kwenye kushuti sinema, kushuti mziki. Ya, ndo kazi ambazo nafanya hizo.
Ya, vizuri sana na tunaona vile kama kazi zinaenda kabisa.
Ewa, tunashukuru Mungu, hakuna cha kulaumu, ni Mungu ndo anafanya, Mungu ndo anapenda. Hatukukuwa napenda kukua hivi, labda ningependa kuwa ofisini nikawa labda niko wapi kwenye mahospital nimesoma, lakini na mimi kitu ambacho Mungu amenineemisha ni hiki ambacho nafanya sasa hivi.
Ya, kutokana na hiyo kazi yako, vipi umeshawahi kupewa heshima, vitu kama yani kupewa heshima, vitu kama kwa kufundisha hao wengine ambao umesema hapo?
Unajua kuna watu ambao wanakubali na kuna watu wanapinga, so hauwezi kumlazimisha mtu akuheshimu, na hata wanaotuheshimu hatuwalipi pesa. Hauwezi kumlazimisha mtu eti niheshimu kwa sababu unafanya hiki, hapana. Kuna watu ambao nimefanya kazi nao, nimewafundisha kupiga picha, na kuna watu walikuwa wanajua kupiga picha kwenye simu, lakini wakajua kupiga picha kwenye kamera. Lakini wanashukuru, kuna watu wanashukuru. Kama nikiona Daji Dera Vogi, ni mdogo wangu ambao nimeanza naye kazi tangu awali. Kwanza alikuwepo Damage Set kipindi na short cinema inaitwa Mkimbizi, nikafanya Kiberenge, nikafanya Ubaguzi. Daji alikuwepo pale kipindi tumemtoa mtu Kongo kutuletea kamera hapa. Dogo tukaanza kutumika naye kwenye club photo hapa Kavumu, lakini ukiangalia hata posti zake nyingi, ingawa yuko Marekani, anaposti kusema eti oh, my teacher, my brother, my bro, na ananisupport kweli.
Ya, vizuri sana kabisa. Vipi ukiona hizo comment vipi unajisikiaje?
Na unajua faida ya mzazi, unapoona mtoto anakushukuru, mtoto anasema kwamba kama haingekuwa baba yangu leo singekuwepo hivi. Mzazi anasema kwamba kumbe huku awali nimefanya kazi nzuri.
Yeah.
Hatuwalipi wazazi kitu eti wafurahi. Labda hauwezi kuweza kuwalipia malipo ambayo wametufanyia huko nyuma, lakini unapomheshimu mzazi unasema you are my father, uko baba yangu. Baba naye pale anasema a nimezaa kidume.
Ya, vizuri sana, tumefurahi sana kabisa.
Yep.
Da, ni hatari kikweli. Vipi, changamoto gani ambazo unapitia kwenye hizi kazi zako?
Da, changamoto ziko nyingi bros.
Yeah.
Kuna muda hata wakati yenyewe uko na shoot afu betri ikaisha moto. Afu unaangalia mwenye unamshuti hautomwambia pause kama vile ni harusi, afu inakukatikia sehemu ambapo wanataka kuvalishana pete. Ah, brother.
Da.
Afu unataka kumwambia padri subiri kwanza moto umeisha nini chaji. Changamoto ya kwanza hiyo. Changamoto ya pili, tunapata changamoto sana kwenye familia zetu.
Yeah.
Unajua kwamba tunafanya kazi za familia za nani za watu wengi. Hata mke wangu kuna wakati hata nikiwa niko kazini imani haipo.
Da, pole sana.
Ananisikia chérie, uko bien, unaendelea namna gani? Namwambia baby, niko poa. Piga call video, nampigia call video, anaona. Sometimes wananikamatia hata hoteli hapo Machanguzo au town pale tulikuwa tukitumikia pale. Wasikia mtu anakwambia chérie, nipigie call video nione upo wapi. Nampigia namwambia, si unaona niko sasa hivi usiku. Upo mwenyewe, hakuna mtu nyuma mlango. Namuonesha hakuna mtu nyuma mlango kwa sababu anajua ameenda kushuti sinema, kuna wanawake pale. Lazima kutakuwa zile changamoto. Changamoto ya pili tunaipata kutokana na kazi ambayo tunafanya. Unachukuta unatumia nguvu nyingi sana kwenye kazi, lakini
Yeah.
watu wa kusapoti wanakuwa ni wachache sana. Imagine tumefanya Amarira Yanje sasa hivi.
Yeah.
Kama changamoto unajikuta hata nani ya kwenda kuposti video, kwenda kuposti video connection nayo inatusumbua.
Yeah.
Kuna wajamaa ambao tunafanya nao kazi unakuta megabytes zimeisha, lazima mpigie Davi Serugo mwangalie kisigana kunirushia mega iko saa ngapi zero.
Yeah.
Akwambia eti sasa hivi bora ni usiku sina pesa limikash. Unaona, ndio changamoto tunapata, lakini changamoto zipo nyingi tu.
Yeah.
Yeah, changamoto zipo nyingi.
Da, pole sana kwanza. Ah, labda mwanamke wako anasema da, hapana, unanisaliti hivi. Da, anakata tamaa.
Ya, ni kawaida, ni kutokana na kutokuwa na uaminifu labda, lakini mke wangu kwa sasa ananiamini kwa sababu anaona kwamba hii kazi ambayo tunafanya ndio kazi inamfanya yeye aishi, watoto wetu wanavaa, wanakula kwa sababu ya hizi kazi. Anaona mume wangu ni kazi tu anafanya, acha Mungu ambariki huko anapoenda. Lakini zamani alikuwa na wivu sana.
Ya, vizuri sana. Vipi hao ambao kutokana labda na changamoto ambazo unapitia na pia maendeleo ya kazi yako, vipi hakuna support ambazo pia inatoka kwa watu da, kikweli kazi zako ni nzuri sana, vitu kama na hivyo, labda wanakuunga mkono, yani wanakusaidia hivi yeah, ka kitu fulani, vitu kama na hivyo ya, au sio? Lakini
Acha nishukuru kwanza community ya Wanyamulenge. Community ya Wanyamulenge wanasapoti sana kazi zangu. Tulikuwepo Cankuzo, kuna muda tulikuwa tunaanza ambia watu msiwaruhusu waingie mpango, mbona watu wanakuwa wengi na chakula tulikuwa tulienda na pesa zetu za kula, lakini tunajikuta pale Cankuzo watu wanasema vipi, mbona tunaona Sifa hayupo Davi, ile wakati wamekushika, unaona watu wanafanya nini?
yeah,
Wanafurahi kwa sababu ya kazi tunafanya. Lakini ukiangalia hata comment YouTube ya kwangu ya Basibe TV, wanao comment sana ni community ya Wanyamulenge, ila community ya Wafulero, Wabembe na watu wengine kweli wametuacha nyuma. Ila support tunaipata kutokana na watu ambao wanatufuata kwenye mtandao, kwa sababu tunajikuta wenzetu Wanyamulenge wako na utaalamu sana wa kutumia simu, wapo beleti sana kwa kutumia simu na wana comment sana.
yeah, yeah,
Mtu wa pili ambaye anatusapoti kutokana na community, na nashukuru watu wote ambao wanatuona kama vile Kavumu wanatuona, Marekani wanatuona, lakini kwa Marekani, Ufaransa wanatuona sana. Tuko na mtu anaitwa Romis Network, ni management wa Basibe TV, yani CEO wa Basibe TV huko Ufaransa. Tunamshukuru Daji Deira Vogi. Daji anatusapoti sana. Kwa 100% jamaa anasaidia kazi zangu za Basibe TV.
yeah,
Na Fataki Mlimbi, watu wengi wanamfahamu hapa. Fataki Mlimbi siwezi kusahau, na ni support brother, big up sana. Zawadi Msombo alikuwepo Kavumu Day. Zawadi Msombo ananisupport sana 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 sana. Sunrise vile vile wanasupport ndugu zangu.
yeah,
Mimi mtu hata ukiniambia, ukiniandikia unaambia big up brother, umenisupport. Unaelewa?
Lakini hao watu wanachangia sana kwenye maendeleo yangu mimi, wananifanya leo ni still around niendelee kupambana. Na Basibe TV kama unavyoiona vile ni kampuni ambayo kidogo inakuja vizuri hapa Burundi, hususan huku mikoani Cankuzo. Yeah, hiyo ndo na thanks sana, nimeipenda, nimeithanks kabisa.
Ya, vizuri sana kabisa kakako. Da. Da, ni hatari kikweli. Kazi njema.
Ewa na mi big up, nimeshukuru mene nani uongozi na staff technique ya nani ya Kavumu Global TV kwa kutufanya sisi tuonekane na kuendelea kupeperusha vipindi. Kuna vipindi tumeona, antuka big up, nimependa kweli.
Naona kabisa kazi yako sio kitoto hivi. Da, ni hatari kikweli. Hapo unaonyesha vile da, uko legend kabisa. Legend wa camp.
Hapana.
Da, ni hatari kikweli.
Hapana.
Umetisha sana mle ndani.
Kuna ma legend hapa. Kuna mimi nikisema legend afu watu wakafata hii interview watanipiga mawe brother.
Da, kivipi hapo?
Kuna watu ma legend wanafanya kazi vizuri, wanafanya kazi. Ukijisikia eti oh Ngoshi anajiita legend brother, tumeongeza beef kwa mtaani sitaki.
Ah, ya, kama nani wewe? Kama nani?
Mimi ni easy sana kumtaja mtu kwenye kipindi, hata uwe na jina gani, hata journalist wangu nikisikia amemsema eti oh Mr Champagne, naambia brother, hiyo tumeifuta, tunarudilia tena upya.
Yeah. Da.
Sijui umemsema Diamond, Diamond ni Diamond kwake, na sisi tukiwa hapa ni Diamond wa hapa. Ukiniona Askana, kama unamwona Askana, jua Askana mwingine yupo Kavumu.
Da. Ni hatari kikweli.
Zati ni hivyo tu brother.
Da, ni hatari kikweli. Sema nini?
Ndio.
Da, kazi yako kabisa kikweli unapiga mwingi. Labda Mwenyezi Mungu pia hakubariki kwa kazi yako, au sio?
Ewa, na nyinyi Mungu awabariki.
Yeah.
Kweli sisi wote tulianza hivi. Ilianza Basibe TV ikiwa na 0%, yani ikiwa na mtu 0 mpaka kufika kwenye 1 kama kombe ka nani K. Kweli tumepambana na watu wa kuwashukuru, na watu wangu wa kuwashukuru sana kama vile David na Serugo Kado na watu wengi Bisimwa na Mfumbe wamefanya mpaka sasa sisi tufanye kazi nzuri kweli.
Yeah. Yeah.
Amarira Yanje ni sinema ambayo imenifanya, yeah, imenipatia heshima.
Yeah.
Nimefanya sinema nyingi na Kongo pa nimefanya sinema nyingi, lakini Amarira Yanje imenifanya mpaka nikifungua simu yangu nakuta ni mahai, ni mahai, ni mahai. Kweli Mungu awabariki sana.
Ya, vipi Amarira Yanje? Mko tu ndani kwa sababu hata pia lugha yenyewe sio Kiswahili au Kirundi. Da, tunasema vile ni Kinyamulenge hivi. Vipi ni Wanyamulenge tu ndio wanahusika ndani, amkoa labda sijui Wakongomani au sijui nani, watu kama vile Wabembe sijui nani, vitu kama hivyo.
Amarira Yanje imepeleka title tu kwa sababu ma actor principal ni Wanyamulenge na imepeleka tu title Amarira Yanje, lakini ni kilio changu.
Yeah.
Muko ndani wa Fulero, muko ndani wa Bembe, hususan ukimwangalia Sikitu ni Mfulero.
Yeah.
Ukiangalia Bisimwa ni Mfulero. Ukiangalia huyu anaitwa nani, Kristele ni Mfulero. Yani kuna watu wengi ambao wako ndani na tumefanya kazi na Wabembe wapo ndani. Huyu nani Kibonge ni Mfulero. Kuna kademu kengine kanaitwa ka Brianka ni Kabembe kani Mbembe sijui. Kuna watu wengi mle ndani.
Yeah.
Yeah.
Da, vizuri sana kabisa.
Na kwa sasa tunataka kukamata final. Final ikiisha tunachukua filamu nyingine. Yani mwisho wa series ya kwetu ndo mwanzo wa series nyingine.
Ya, Basibe TV online pale pale unakuta ya Amarira Yanje na mambo mengine mengine sana, au sio bana? Ya, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Vipi, unawashauri nini mashabiki wa Kavumu Global TV online na pia Basibe TV online?
Kwanza wasitoke kuwatch sinema zetu, wasitoke kuwatch vipindi vyetu, waendelee kutufuatilia na waendelee kuunga mkono watu ambao wanafanya kazi vizuri. Kavumu tuna mastaa Kavumu kweli tunaweza. Kuna watu wanatembelea hapa lakini wanajikuta kwamba Kavumu iko tofauti na kambi zingine, lakini nawasihi anayeweza kufanya kazi afanye kazi kwa bidii. Tupunguze kuongelea watu vibaya, tupunguze yani, ukiniongelea mimi vibaya she sikuchukii na kupenda kwa sababu unanipatia kasi ya kuendelea kukimbia.
Ya, vizuri sana.
Yep. Tufanye kazi, ndio mashauri tu.
Ya, ni BSQ Babuchu Simba Kalenga, na hii hapa ilikuwa ni Kavumu Global TV online. Tulikuwa na brother hapa Gabriel Ngoshi, unamkuta kwenye Basibe TV online. Ya, vitu kama na hivyo. Nyuma ya kamera TJ Graphics. Sina la ziada. Bye bye.